Kitatoa jibu lake baada ya kikao chetu cha leo, ndio kitatoa jibu lake kama ligi itachezwa kwa mtindo gani. Kwa sisi kama bodi ya ligi ya Veterans tumeamua kushirikisha wadau wote ambao watakuwa ni washiriki wa ligi hii, lengo ili kusiwe na ugumu kwenye kushiriki, kwa sababu kama mlivyoona hapa kuna timu inatoka Shinyanga, kuna timu inatoka Morogoro, kuna timu inatoka Iringa, kuna timu inatoka Tanga, kuna timu inatoka Tabora, kuna timu za Dar es Salaam. Kwa lazima tuweke ligi ambayo isije kamkwaza mtu yote, na tuzingatie kwamba sisi ni veterans na watu wana majukumu yao binafsi ya kutafuta ugali wa watoto. Kwa lazima tucheze ligi ambayo itamwezesha kila mtu kushiriki ambaye ameamua kushiriki ligi ya veterans, na vile vile na mvuto kwa miaka ijayo, na iwe ligi bora ambayo tuweze kushiriki. Na kama tulivyosema katika mkutano wetu uliopita, lengo letu twende hadi katika level ya CECAFA ligi hii pia. Mpaka hivi sasa kuna timu zaidi ya 20 ambazo ziko tayari zishalipia kushiriki.
Lengo kuwa na timu ngapi kwenye ligi?
Lengo ilikuwa kuwa na timu nyingi ipasavyo, kwa sababu tunataka tuwe na timu nyingi ni wewe kwamba watu tucheze kikanda. Kwa mfano kanda ya kaskazini wacheze wao watoe mabingwa wao wawili, kanda ya kusini alikadhalika, kanda ya kati alikadhalika. Kwa lakini kwa sababu ni mwanzo, mwitikio umekuwa ni mdogo kiasi, lakini sasa hivi baada ya kufunga kusajili timu tumeona maombi yamekuwa mengi sana. Kwa pia kikao hiki cha leo pia kitaamua turuhusu baadhi ya timu ambazo zimeonyesha interest ya kushiriki ili tuwe na timu nyingi zaidi, au tufunge kwa timu zilizopo.
Hauwezi kupata idadi kamili ya yaani, mlikaa mwanzo mlikuwa mmeplani kuwa na timu ngapi kwenye ligi?
Mwanzo tuliplan kuwa at least kila kanda tupate timu zisizopungua 5 hadi 10 kwa kila kanda, ili ziweze kucheza zenyewe kwa kanda husika. Hata Dar es Salaam tulikuwa tuigawe kwa kanda, kama Ubungo zicheze timu za Ubungo, kama Kinondoni zicheze timu za Kinondoni, Kigamboni zicheze timu za Kigamboni, alafu mabingwa wale ndio wacheze kama ligi ndogo ambayo kuleta bingwa.
Wakati unaenda pale ndani ulikuwa unajaribu kuzungumza lengo ama dhumuni la haya mashindano.
Ndio. Ndio.
Pengine kwa nafasi hii, kwa wale ambao tulikosa hiyo nafasi, tuambie dhumuni hasa la haya mashindano.
Dhumuni kubwa ni sisi ni wanamichezo. Dhumuni kubwa ni kujenga afya zetu. Kama unavyoelewa michezo ina keep fit mtu. Kwa hiyo kama serikali pia kuisupport serikali, Rais wetu juzi Mama Samia alisema vijana, watu wengi wafanye mazoezi. Waziri Mkuu Majaliwa anashiriki naye kabisa kwenye mazoezi kuhamasisha wananchi wafanye mazoezi. Kwa hiyo na sisi katika kuunga mkono serikali tunahamasisha wanamichezo na watu wengine ambao si wanamichezo pia kuweza kushiriki kwenye michezo na kwa lengo la kujenga afya zao. Na kingine pia kwa sisi wanamichezo ambao hasa wachezaji wa zamani wako scattered. Kwa ligi hii ambayo inaunganisha timu zote za Tanzania, mikoa yote, itasaidia pia kurudisha umoja na networking ambao pia kwa namna moja au nyingine inaweza ikasaidia wao hata kwenye masuala ya uchumi, kwa sababu kwenye mpira mnakutana marafiki, mnaweza mkashare biashara, mkashare na kutafutiana kazi, kutafutiana jambo lolote lile ambalo lenye tija katika maisha binafsi. Kwa hiyo naamini kwa ligi hii pia inaweza ikasaidia kwa kiwango kikubwa hicho. Tumepanga tusingiliane na ligi kuu. Kwa kila kwenye mapumziko ya ligi kuu ndio sisi tutakuwa tunacheza au zile international break.
Kwenye kila jambo huwa kuna changamoto na umeeleza pale kuhusiana na mnayopitia wakati huu kutafuta wadhamini. Neno kwa wadau katika kuwashika mkono kwenye hili.
Changamoto kubwa ni timu zetu hizi, kama tunavyojua hali ya uchumi ni ngumu kidogo. Kwa hiyo timu nyingi kwenye masuala ya fedha na mpira, ili uchezwe lazima ipatikane fedha ya kununua vifaa, ya timu kusafiri. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni fedha. Kwa hiyo tunajitahidi, na kuna kampuni inaitwa Hess Africa ambayo ni agents wa marketing agents, tunajitahidi kushirikiana nao ili waweze kutusaidia kupata wadhamini, na tupo katika hatua nzuri. Zipo kampuni ambayo tushaziandikia wako interested kutudhamini. Kwa hiyo tunaendelea na vile vile tunatoa wito kwa makampuni mengine yaweze kutudhamini. Tunaamini watapata mileage kubwa kibiashara, since mpira ndio mchezo unaopendwa namba 1 duniani, na mpira wa veterans pia una wadau wengi ambao kuna kampuni nyingine wanaweza kupata faida kwa sababu watapata washiriki wenyewe ni walaji wa bidhaa zao, labda hizo kampuni ambao ni moja wa washiriki ambao ni watu ambao wenye kipato, watu ambao ni familia, kwa kutangaza bidhaa zao au biashara yao katika ligi yetu inaweza kuwa ina tija kubwa kwa wao.
Watanzania ni kwamba tumepata sehemu ya kuonyesha faraja yetu, lakini pia kujuana katika hali ya kiafya, kiupendo kama tulivyokuwa zamani. Sasa tumesogezewa karibu fursa ya kuwa pamoja katika michezo. Kwa sababu sio kuzeeka ni mwisho kuwa katika michezo. Sasa hivi tuko wazee, lakini tuna michezo ambayo itachezwa katika staili yetu na watu kupata faraja kutuona taswira yetu, hapo zamani tulikuwaje, wakavuta taswira, wakaona vitu vyetu vya zamani vilikuwaje, sasa tunapata vitu gani vipya. Kulinganisha kuona tunatoka wapi tunakwenda wapi. Maandalizi sio mabaya, japo naenda kwa suasua kwa sababu vitu vilikuja ghafla. Lakini sasa tumejipambanua. Kitu kikubwa ninachoshukuru taasisi hii sasa imefanya maveterani tujitambue. Tulikuwa jitambue, tulikuwa tunatoka tunakwenda mazoezini tu katika viwanja vyetu na kurudi, lakini sasa tumejua kwamba tuna dhamana kubwa katika jamii. Tunaweza kujiweka pamoja zaidi na kutengeneza vitu vikubwa zaidi, na ndiko huko tunakuelekea. Tunafanya usajili, kama timu yangu imefanya usajili, bado tunayosuasua, lakini tutafika sehemu fulani na tutashiriki vizuri kabisa bila wasiwasi. Labda nikuibie siri tu, mimi sinaga kitu kidogo. Nilipoambiwa kama tunashiriki na watu, nina wafungaji wawili wa ligi bora hii yetu ya Tanzania. Walikuwa wafungaji bora kabisa. Naye Godfrey Kikumbizi, nadhani unamfahamu akiwa Majimaji, alikuwa mfungaji bora, ninaye pale. Ninaye mtu mmoja anaitwa Godfrey Msukula, ninaye mtu mmoja anaitwa Victor Bundala. Kuna watu wenye mpira wao pale. Kuna Kasim Mabuda, national team player, tulikuwa naye Mtibwa kule. Mimi mwenyewe unakumbuka kazi yangu naijua, mara mbili nilikuwa mfungaji bora. Kwa hiyo yani usipate wasiwasi kuhusu hilo.
Timu yako inaitwaje?
Timu yangu inaitwa Baruti Veteran. Mimi nilikimbia Yanga nikaleta Yanga nikaileta Baruti, lakini sio Yanga pekee, kuna Yanga, kuna Simba, kuna Mtibwa imeungana. Sasa ogopa, kuna bomu kubwa sana linakuja. Ni timu kubwa.
Ukiangalia wachezaji wa sasa wanaocheza ligi na wakati wenu, mchezaji gani labda anakutisha leo alikuzidi, ama unaona huyu hata nikicheza sasa hivi anizidi kutoka nje au ndani?
Hapana, nikisema si wananizidi au siwazidi ni sawa sawa na kuwakosea heshima. Kikubwa ni science. Mpira sasa hivi una science kubwa sana. Mtu unaweza kumuona una mbwembwe, una science, una nini, watu wananyoa viduku sijui nini, lakini mpira wetu ulikuwa exactly ni bomu unalolipiga katika kifua cha mtu moja kwa moja. Ukiwa ovyo utaonekana ovyo. Sasa sisi warefu, cheza vibaya unakuona yule mrefu kacheza vibaya. Zamani tulikuwa tuna kitu kinakuja hakina mbwembwe, kinakuja chenye asilia. Lakini sasa science ni nyingi sana. Siwezi kuwakosea heshima, wanacheza lakini nasi tulicheza.
Wakati wako mchezaji alikuwa anapata.
Walikuwa wengi, alikuwa mtu anaitwa Salum Kabunda. Kwa sababu pia tulikuwa tunatoka Mwanza mtaa mmoja, tulikuwa tunashindana kabisa, ananiambia mtoto, lakini siku moja alinikubali yeye akanishika mkono na kunipeleka Yanga baada ya kumpiga goli mbele yake. Nikaacha yeye na Asuli wanatukanana. Lakini baadaye wao wenyewe ndio walinivuta pale kunipeleka Yanga.
Hiyo ilikuwa ni mechi ipi kama utakuwa unakumbuka vizuri?
92 tulicheza pale Shinyanga. Tulicheza pale, unaona? Nikafunga mimi goli moja. Na nilipita katikati yao manake waliona ni msumbufu, lakini usiku walinichukua wao wenyewe wakanipeleka kwa viongozi wao, wakasema huyu bwana mwakani lazima aje. Ingawa mwaka huo sikuenda, ninaamini nilikuwa na majukumu yangu ya kimaisha.
Ukizingatia kipindi kile.
Victor, ulikuwa ni maarufu kwa magoli ya kichwa, labda wakumbushe mashabiki goli ambalo ulipiga ambalo hukulisahau mpaka leo.
Mimi kwa kichwa kwa kweli nimefunga magoli mengi ya kichwa, lakini goli kubwa la kichwa ambalo lilileta story kiasi kwamba mpaka Jeras Lubega alinishika akaniambia wewe tayari mchezaji wa timu ya taifa. Ilikuwa ni Tabora, tulikuwa tunacheza kombe la taifa nzile. Ilikuwa Shinyanga na Dodoma. Nakumbuka ilipigwa cross ambayo mimi nilipiga, huwezi kuamini, nilipiga nje ya 18 kwenye D ya 18, lakini kichwa kilikwenda kama kimepigwa na mguu ikaingia golini, na ndio goli ambalo liliondoa Dodoma. Wakaondoka kwa zamani, ukifungwa jioni unapanda treni unarudi kwenu katika Taifa Cup. That's wonderful.
Na mashabiki wote na wanaopenda mpira wajaribu kufuatilia hii ligi itapoanzishwa, watafurahi. Maanake naona hapa ndani sasa hivi tuko kwenye kikao, kuna timu nyingi zingine za mikoani na nini. Kwa hiyo nadhani hata Watanzania sasa watapata fursa kuwaona wachezaji ambao zamani walikuwa wanacheza na walikuwa wanafanya vitu vikubwa zaidi.
Kama kina nani
Humu ndani kuna Vincent, kuna Shabani.
kwenye timu yako ya Simba?
Kwenye timu yangu ya Simba kuna wachezaji wengi, kuna Dua Saidi, kuna George Masatu, kuna Rubigisa, waje wako wengi tu. Kwa hiyo waje watawaona.